Afande Mkuu wa Jeshi, kupanda vyeo tafsiri yake kubwa ni kuongezewa majukumu. Kuongezewa majukumu ili kuleta ufanisi ndani ya Jeshi la Magereza. Pande mimi sio mshabiki sana wa mpira, sana sana ni mpenzi wa Tanzania Prison. Lakini kuna msemo wakati mwingine wanasema timu ya mpira safu yake ikiwa imetimia, kama si mara zote basi mara nyingi wanapata ushindi. Naomba nisitamke timu ambayo imekuwa na ushirikiano mzuri na safu nzuri mpaka wamepata ushindi, lakini wote ni mashuhuda. Ukiwa na safu nzuri kwenye timu yoyote, matarajio ni ushindi.
Mimi ni askari magereza, ninao wajibu mkubwa sana kwa taifa la Tanzania.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Kamishna wa Magereza Jeremiah Yoram Katungu kuwa Kamishna Jenerali wa Magereza CGP na kisha kumteua kuwa mkuu mpya wa Jeshi la Magereza. Uteuzi huo umetangazwa Jumatatu ya Julai tarehe 29 mwaka 2024 na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ikimnukuu Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka ikieleza kuteuliwa kwa Katungu kuchukua nafasi ya CGP Mzee Ramadhani Nyamka aliyestaafu kwa mujibu wa sheria. CGP Nyamka ameliongoza Jeshi la Magereza tangu Agosti tarehe 24 mwaka 2022 alipoteuliwa na kuapishwa hadi atakapokabidhi kijiti kwa mteule mpya. Je, CGP Jeremiah Yoram Katungu ni nani? CGP Jeremiah Yoram Katungu alizaliwa mwaka 1970 katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida, na alipotimiza umri wa takribani miaka 8 alijiunga na elimu ya msingi kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1984 katika shule ya msingi Makayuko iliyoko wilayani Manyoni. Akiwa tayari amehitimu elimu ya msingi, aliendelea na masomo ya elimu ya sekondari kwa muda wa miaka 4 kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1988 katika shule ya sekondari ya Mwenge iliyoko mkoani Singida. Baada ya kufaulu kidato cha nne, CGP Katungu alijiunga na elimu ya juu ya sekondari Advanced Level kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1991 katika shule ya sekondari ya Garanos iliyoko mkoani Tanga alikohitimu kidato cha sita. Akiwa amehitimu na kufaulu vizuri masomo yake ya kidato cha sita, CGP Katungu alijiunga na elimu ya juu ngazi ya shahada ya kwanza katika chuo kikongwe cha Dar es Salaam almaarufu Mlimani tangu mwezi Oktoba mwaka 1993 na kuhitimu mwezi Novemba tarehe 13 mwaka 1996. CGP Jeremiah Yoram Katungu akiwa tayari anayo shahada yake mkononi alijiunga na Jeshi la Magereza mwezi Julai tarehe 8 mwaka 1998 katika chuo cha magereza Kiwira na kuhitimu mafunzo ya awali mwezi Agosti tarehe 12 mwaka 1998. Mteule huyu wa rais akiwa tayari amehitimu mafunzo yake ya awali ya kijeshi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1998 alipangiwa kufanya kazi mkoa wa Dar es Salaam katika kituo cha gereza Segerea, na kisha tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2007 alihamishiwa makao makuu ya magereza, kituo alichokaa mpaka sasa. Kupanda vyeo ngazi mbalimbali CGP Katungu ndani ya Jeshi la Magereza. Tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1998 alipandishwa cheo kutoka recruit wada kuwa wada. Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1998 alipandishwa cheo kutoka wada na kuwa mkaguzi msaidizi wa magereza Assistant Inspector. Tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2003 alipandishwa cheo kutoka mkaguzi msaidizi na kuwa mkaguzi wa magereza Inspector. Tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2006 Alipandishwa cheo kutoka mkaguzi wa magereza na kuwa mrakibu msaidizi wa magereza, Assistant Superintendent of Prisons ASP. Tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2010 alipandishwa cheo kutoka mrakibu msaidizi wa magereza na kuwa mrakibu wa magereza, Superintendent of Prisons SP. Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2012 alipandishwa cheo kutoka mrakibu wa magereza na kuwa mrakibu mwandamizi wa magereza, Senior Superintendent of Prisons SSP. Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2015 alipandishwa cheo kutoka mrakibu mwandamizi wa magereza na kuwa kamishna msaidizi wa magereza, Assistant Commissioner of Prisons ASP. Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2017 alipandishwa cheo kutoka kamishna msaidizi wa magereza na kuwa kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza, Senior Assistant Commissioner of Prisons SACP. Tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2018 alipandishwa cheo kutoka kamishna mwandamizi wa magereza na kuwa naibu kamishna wa magereza, Deputy Commissioner of Prisons DCP. Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024 alipandishwa cheo kutoka naibu kamishna wa magereza na kuwa kamishna wa magereza, Commissioner of Prisons CP. Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024 amepandishwa cheo kutoka kamishna wa magereza na kuwa kamishna jenerali wa magereza, Commissioner General of Prisons CGP, cheo alichonacho hadi sasa. Nishani alizowahi kutunukiwa CGP Katungu. Mbali na vyeo mbalimbali alivyopandishwa CGP Katungu, lakini pia kutokana na utendaji wake bora ndani ya jeshi la magereza aliweza kutunukiwa nishani za utumishi uliotukuka na utumishi wa muda mrefu. Aidha, mteule huyu wa rais mwezi Agosti tarehe 30 mwaka 2015 alijiunga na Chuo cha Ulinzi wa Taifa National Defense College kilichoko jijini Dar es Salaam na kuhitimu mwezi Julai tarehe 23 mwaka 2016. Mkuu huyu wa jeshi la magereza aliyeaminiwa na rais hadi kuteuliwa kushika wadhifa huu muhimu kukiongoza chombo kikubwa cha ulinzi na usalama wa nchi kupitia jukumu la kutoa hifadhi salama na kurekebisha tabia za wafungwa ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia wema. Alikuwa ni kamishna wa magereza anayesimamia utawala na rasilimali watu. Kwa wanaomfahamu vizuri, CGP Katungu anasema ni kiongozi mwenye aiba ya utulivu na usikivu, kwani huwa hatoi maamuzi yake kwa haraka kabla ya kutafakari kwa kina, vitu ambavyo inasadikika vitamsaidia sana katika uongozi wake. Anatarajiwa kuwa kiongozi atakayeleta mabadiliko ya haraka na matokeo chanya ndani ya taasisi, huku akiwa kiungo muhimu cha kuwaunganisha watumishi wote ndani na nje ya jeshi, kwani kauli zake na hotuba zake huwa mara nyingi zimejaa kuhamasisha upendo, ushirikiano, nidhamu na kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Na hata baraza la mwisho alilolifanya na watumishi wa jeshi siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2024 katika makao makuu ya magereza kabla ya kuteuliwa kuwa CGP, alisisitiza sana umoja na upendo. Mbali na elimu ya juu alionayo, lakini pia ni kiongozi anayejua kujieleza kwa ustadi mkubwa mbele ya umma na kujenga hoja makini hata kwenye mambo yanayoonekana kuwa na changamoto au mazito kuyatatua. Aidha, mteule huyu wa rais si tu anajua vyema kuzungumza kwa ufasaha lugha mama yake na lugha ya taifa kwa maana ya Kiswahili, lakini pia anajua kuzungumza Kiswahili cha dunia kwa maana ya Kiingereza, lugha ambazo kimsingi zitamsaidia sana katika nyanja za mawasiliano, hususani katika nyakati hizi ambazo dunia inakimbia kwa kasi katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Hongera sana CGP Mzee Ramadhani Nyamka kwa kazi kubwa uliofanyia jeshi la magereza tangu ulipoteuliwa, na hongera sana mkuu mpya wa jeshi CGP Jeremiah Yoram Katungu, kwani utaendeleza na kuboresha zaidi aliyoyaacha mtangulizi wako.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu